Ndugu waandishi wa habari, hivi karibuni kumekuwa na habari nyingi kwenye mitandao inayolenga kumlaumu Mheshimiwa Rais kwa nini anakopa sana fedha toka nje, na baadhi ya watu wanadiriki kusema kuwa kulingana na madeni tuliyonayo nchi inaweza kupigwa mnada. Hayo tumeyaona kwenye mitandao ya kijamii yakisambazwa, yakizungumzwa. Yawezekana hiyo ni mitizamo tofauti. Hilo jambo na aina ya taarifa hizo ni propaganda ambayo sisi Wanaruvuma tunaipinga kabisa, na tunaomba Mheshimiwa Rais aipuuze, na sisi Wanaruvuma tumeipuuza kabisa jambo hili, mambo haya tumeyapuuza kwa sababu taarifa hiyo inalenga kupotosha na kumvunja moyo Mheshimiwa Rais na viongozi wengine waandamizi kuendelea kuwa na jitihada za kutafuta fedha ndani na nje ya nchi kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa Tanzania na hasa wananchi wa mkoa wetu wa Ruvuma. Naeleza hivi kwa sababu swala la kukopa sio la Tanzania peke yake, bali ni la nchi nyingi duniani, hata nchi zilizoendelea kama China na hata Marekani. Tumeona katika mitandao ikionyesha namna wao walivyokuwa na mikopo mikubwa kwenye taasisi za fedha duniani. Hivyo kwetu sisi Wanaruvuma tunaamini mkopo wowote utakaokopwa na serikali yetu ni sehemu ya manufaa kwetu. Mtakumbuka hivi juzi tarehe 28 mwezi wa 12, mwezi huu wa 12 2021, Mheshimiwa Rais akiwa Dar es Salaam akishuhudia kusainiwa kwa mkataba wa ujenzi wa reli kutoka Makutupora hadi Tabora awamu ya tatu, alisisitiza ujenzi wa reli ya ukanda wa kusini kutoka Mtwara hadi Mbamba Bay, ambao anatamani uanze haraka iwezekanavyo. Naamini mafanikio ya ujenzi huo yatatokana na fedha zitakazopatikana ama kwa mapato ya ndani au kwa njia ya kukopa. Kwa hiyo na sisi Wanaruvuma tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweka msisitizo katika ujenzi wa reli ya kusini. Reli hii ya kusini itatusaidia sana. Ujenzi wa reli hii ya kusini utarahisisha usafirishaji wa mizigo ya ndani ya nchi na nchi za jirani zetu. Ukianza ujenzi huu, na bahati nzuri jambo hili lipo kwenye ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo juzi Mheshimiwa Rais alilikumbusha pale Dar es Salaam katika moja ya hotuba yake alikuwa anazungumzia pale. Naomba nimalizie kwa kuomba wana CCM na wananchi mambo yafuatayo. Kwanza, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu na mwenyekiti wa CCM Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa anazoendelea kuzifanya na anazoendelea kuwaletea maendeleo wananchi na juhudi ambazo tunaziona wazi kwa mkoa wetu wa Ruvuma na manufaa haya. Kwa hiyo nawaomba wana Ruvuma tuendelee kumuunga mkono mwenyekiti wetu na rais wetu. Lakini jingine, tuendelee kuwa nao bega kwa bega viongozi na watendaji wetu wa chama na serikali katika mkoa huu wa Ruvuma katika kuchapa kazi za maendeleo, kwa sababu bila umoja hatuwezi kufanikiwa. Mafanikio niliyoeleza hapa na mengine ambayo hayana muda ya kueleza kwa sababu ya ukubwa na upana wa mafanikio hayo, umetokana na ushirikiano wa bega kwa bega kati ya viongozi wa chama na serikali katika mkoa wetu wa Ruvuma kwa ngazi zote. Kwa hiyo naomba ushirikiano huu uendelee, na hasa katika kipindi hiki tunachoendelea tunachoanza cha mwaka mpya 2022. Lakini jingine, tuendelee kuwapuuza wale wote wanaoleta upotoshaji katika hoja na ajenda za msingi za maendeleo ya nchi yetu na mkoa wetu, kama ambavyo Wanaruvuma tulivyowapuuza baadhi ya wanasiasa waliotaka kupotosha wananchi wa mkoa wa Ruvuma kuhusu mfumo wa stakabadhi za ghala ambao umewanufaisha sana wananchi wakiwemo wa wilaya ya Tunduru. Tena kwa hiari yao waliamua kuchangia hata timu yao ya Tunduru Korosho ambayo kwa sasa inaendelea kufanya vizuri sana. Niwaombe wananchi wa Ruvuma, wakati tunaelekea katika mwaka mpya wa 2022 na wakati tunaona hali ya hewa ina mabadiliko makubwa ya ujaji wa mvua, naomba moja, kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu Atuletee mvua zenye neema, zisizo na fujo, zisizo na maafa, ili tuweze kutimiza wajibu wetu wa kukiendeleza kilimo katika mkoa wetu wa Ruvuma. Lakini pia niwaombe wananchi tutunze chakula ili kukabiliana na upungufu wa chakula unaoweza kutokea katika msimu ujao, kutokana na hali ya hewa ambayo si ya kawaida kwa mkoa wa Ruvuma. Wakati mwingi na wakati wote katika mkoa wa Ruvuma mtakuwa mashahidi, ndugu zangu wa wakulima, kwamba katika kipindi cha mwezi huu wa 12 tunapoelekea Januari, wakati mashamba mengi tumeshayalima na mahindi yako zaidi ya futi 1 mpaka futi 1.5. Lakini leo hii mpaka tunafikia leo tarehe 31 mwezi wa 12, sehemu kubwa ya mashamba ya Wanaruvuma, hata wale ambao walianza kupanda mahindi, mahindi yamenyauka, lakini wale ambao walipanda pia hayajaota, na mpaka sasa hatuna uhakika wa mvua.